Shalom, mpendwa msikilizaji wangu, ni matumaini yangu mzima na mwenye afya tele. Naitwa Pastor Sam Gripper, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la TAG Penuel Luhanga, lakini pia ni kiongozi wa huduma hii ya Total Transformation Youth Ministry. Ni furaha yangu kualika sana katika kipindi hiki cha Badiliko Kamili. Na leo katika kipindi hiki tutakuwa tuna somo ambalo nimeliita Nguvu ya Maarifa. Karibu sana na Mungu akutane na wewe. Kama ambavyo maendeleo mengi yanayoonekana duniani hutokana na ongezeko la maarifa, ndivyo ambavyo maharibifu mengi sana yanayotokea husababishwa ama na matumizi mabaya ya maarifa au kupungukiwa au kukosa maarifa juu ya jambo fulani. Kwa maarifa ni jambo lenye nguvu sana, lina nguvu ya kuweza kuua au kuuisha kulingana tu na vile mtumiaji anavyoamua kuyatumia. Lakini katika msingi wa Biblia, maarifa au ufahamu humaanisha mahusiano. Maarifa ya mtu juu ya jambo fulani huenda mbali zaidi ya kulijua hilo jambo hadi kuwa msingi wa mahusiano kati ya mtu na hilo jambo. Ni rahisi kumtambua mtu kama daktari, mwalimu, mwanasheria, mtangazaji, sio kwa sababu amezaliwa akiwa hivyo, lakini ni kwa sababu maarifa aliyokula yanamtafsiri yeye ni nani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza kinapozungumza kwamba Adam akamjua Eva, haimaanishi kuwa Adam alikuwa na uelewa wa baadhi ya details kutoka kwa Eva, lakini zaidi yanamaanisha juu ya umbali wa kiwango cha mahusiano kati ya Adam na Eva, kiwango ambacho sasa kinawatafsiri Adam na Eva kama mwili mmoja. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 14, Yesu anazungumza kwamba mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kwa kumbe hapa tena tendo la kumjua Kristo na kujulikana naye linaeleza juu ya kiwango cha mahusiano kati yake na yako. Ndio kitu ambacho maandiko yanazungumza. Lakini pia Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 kuna andiko tena linatuambia kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Anaposema sikuwajua, hamaanishi kwamba hakufahamu anachokifanya. Alifahamu, lakini hakuwa kwenye mahusiano nao kabisa. Kwa hiyo kama iko pointi ya msingi sana ambayo inaleta maana ya wokovu wa mtu mbele za Mungu, ni pointi ambayo mtu anatakiwa kuendelea kukua katika maarifa. Ndivyo Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18 inavyotutaka kukua katika neema na kumjua Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ndio jambo pekee ambalo litaeleza au litatafsiri ukubwa au kina cha mahusiano kati yako na Kristo. Lakini kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 7 na sura ya 9 mstari wa 10, maandiko yanataja, haya maandiko yote mawili yanataja kuhusiana na kumcha Bwana kama chanzo cha maarifa. Maandiko yanazungumza katika Mithali sura ya 1 mstari wa 7 kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Lakini sura ya 9 mstari wa 10 anasema kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa maandiko yote mawili kama nilivyosema yanahitaji hofu ya Mungu kwa mtu kuwa ni kama chanzo au kuwa ni chanzo cha mtu kupata maarifa. Na hapa natamani tuiangalie hofu ya Mungu sio kama jambo na alitakiwi kuwa jambo linalokufanya umwogope Mungu kiasi cha kuogopa kuingia katika mahusiano binafsi na yeye. Badala yake ni tendo la kumpenda na kumheshimu Mungu, tendo ambalo linatakiwa kukusukuma kuingia katika mahusiano binafsi na Mungu. Maandiko yanapozungumza kuhusiana na Enoko kwamba alitembea na Bwana na akanyakuliwa, akatwaliwa, yanamaanisha juu ya kiwango cha upekee au binafsi wa mahusiano kati ya Mungu na Enoko. Maanake kuna point ambayo Enoko alimwacha Mungu ajidhihirishe kwake personally, tofauti kabisa na anavyojidhihirisha kwa watu wengine, na kiwango hicho kikatafsiri ili tendo la Enoko kuja kutwaliwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 18 mpaka 19, maandiko yanazungumza kwamba watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Tabia ambayo Waisraeli waliifanya hapa ni tabia ambayo hata sisi pia huwa tunaifanya, kujiepusha na wajibu ambao hasa ndio msingi wa maisha yetu. Na watu wengi wanadanganywa na manabii wa uongo, watu wengi wananyang'anywa haki zao mikononi mwao kwa sababu wanajiepusha na wajibu wao wa kumtafuta Mungu kibinafsi. Na Waisraeli walichomaanisha hapa ni kwamba wewe Musa umuulize Mungu anataka tufanye nini na utuambie sisi. Hatutaki kuwajibika kwa ajili ya kujifunza mapenzi ya Mungu kibinafsi kabisa. Na kimsingi ni kwamba Mungu anataka waamini waliopevuka ambao wamejifunza neno lake na zaidi wamejifunza pia kuisikia sauti yake kibinafsi kabisa. Ndio kitu ambacho Mungu anakitamani. Na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa maisha ya mtu aliyeokoka au maisha ya wokovu wa mtu yapo katika ukubwa wa kiu na jitihada zake za kuyatafuta maarifa ya Mungu yanayopatikana katika neno lake. Lakini mara nyingine Mungu huwa ni mwaminifu sana. Mara nyingine unakuta kwamba ni lazima uwe tayari kupelekwa katika kila njia ambayo Mungu ataitumia kukupatia maarifa. Anaweza akakupitisha katika hali ya changamoto sana, anaweza akakupitisha katika hali ya kufanikiwa sana, na katika kila hali anayokupitisha lengo lake ni kwamba ujipatie maarifa. Haijalishi kama hiyo hali inakuumiza au inakufariji, lakini lengo lake kama tu ni kukupa maarifa, lazima uwe tayari kuyapata hayo maarifa. Lakini kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kinataja sababu moja kati ya sababu nyingi sana ambazo zilipelekea taifa la Israel kuingia utumwani na kuharibiwa. Anazungumza kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa Hosea anataja ujinga wa watu au kukosa maarifa kwa watu kama sababu ya maangamizo yao. Na kimsingi sio kwamba walikosa maarifa kwa sababu walinyimwa maarifa, no. Walikosa maarifa kwa sababu waliyakataa maarifa sahihi na wakala maarifa yasiyo sahihi, alafu yakatafsiri anguko lao au yakawapeleka katika anguko lao. Na pia Isaya anazungumza kitu cha jinsi hiyo, sura ya 5 mstari wa 13 kwamba watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Kwa vita kubwa iliyopo au vita kubwa tulionao kama watu tunaotafuta maarifa au tunaomjua Mungu ni vita ya kuyatafuta maarifa, ni vita ya kuyapata maarifa na kuhakikisha tunayatumia na kuyalinda maarifa ya Mungu ndani yetu, ili maarifa mengine yoyote yasije yakapata kuinuka kinyume na maarifa ya Mungu, alafu yakaathiri maarifa ya kimungu ndani yetu na yakasababisha imani zetu kwa Mungu ziathiriwe, alafu mwisho wa siku hata mahusiano yetu na Mungu yakaathiriwa. Ndio kitu ambacho Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 inazungumza kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Napokuwa namalizia, nataka nizungumze juu ya vitu vikubwa vitatu ambavyo ndio msingi hasa wa somo hili ambalo tumelianza leo na tutaliendelea katika vipindi vinavyofuata. Nataka nizungumze kuhusiana na maarifa, ufahamu na hekima. Maarifa peke yake huwa hayafanyi kazi kama hayajaeleweka. Kuelewa maarifa ndio kunaleta ufahamu, lakini matumizi ya maarifa yaliyoeleweka ndio huzaa hekima. Kwa kuwa na maarifa na kuyaelewa sio hekima, lakini kuyatumia yale maarifa katika hali halisi ndio hasa huitwa hekima. Kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 22 kinazungumza kwamba lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Mathayo sura ya 13 mstari wa 19 anasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo au asilielewe, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 anasema maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Kwa kumbe hekima ni kujua kuwa katika hali hii nitumie maarifa gani kati ya mengi nilionayo ili niweze kutoka. Na ndio kitu ambacho maandiko yote tuliyosoma yanasisitiza kwamba sio neno peke yake inaweza kuleta matokeo, lakini pia ni nguvu ya kufanyia kazi lile neno ambalo mtu amelipata. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 kinaeleza mgogoro mmoja wa ajabu sana ambao Mfalme Suleiman anautatua. Palikuwa pana wanawake wawili na maandiko yanaanza kuwatambulisha kwamba walikuwa ni wanawake makahaba, na kila mmoja kwa wakati wake akajifungua mtoto, na usiku alipolala mmoja wapo akawa amemlalia mtoto wake, na kwa bahati mbaya yule mtoto akafa. Kwa hiyo alichokifanya akabadilisha, akamweka yule mtoto mfu kwa mwingine, kwa mwenzake, na yeye akamchukua yule mtoto mzima. Kesho kesi ikaenda kwa mfalme kesho yake, na kila mmoja akawa anang'ang'ania kwamba huyu mtoto mzima ndio mtoto wake. Kwa mfalme, ili kutatua huu mgogoro, alichokifanya aliagiza upanga, akasema nitamgawanyisha huyu mtoto vipande viwili. Kipande kimoja nitampa mama mmoja na kingine Nitampa mama mwingine. Huyu mama ambaye huyu mtoto hakuwa wake akasema sawa, ni bora wote tukose, nipe mimi kipande changu na huyu mpe kipande chake. Lakini huyu mama ambaye huyu mtoto ndio alikuwa mali yake akamwambia mfalme, hapana, huyu mtoto wewe mpe tu mwenzangu akaishi naye, mimi sina tatizo juu ya hilo. Mfalme kupitia tendo hili akafahamu wazi kwamba kumbe huyu mtoto ni mali ya huyu mama ambaye amekubali mwenzake amchukue. Kwa nini mfalme alifahamu? Nataka kuamini kwamba mfalme alikuwa na maarifa juu ya tabia ya mama kuwa na uchungu na mtoto wake, na haya maarifa hayakuwahi kumsaidia hadi alipokuja kujua katika situation ipi natakiwa niyatumie maarifa haya. Kwa maarifa sio hekima, lakini kujua kwamba katika situation fulani natakiwa nitumie maarifa fulani ndio jambo ambalo hasa huleta matokeo na ndio hasa linaitwa hekima, kutumia maarifa katika situation halisi ya maisha. Na ukiweza kuyatumia maarifa yako utajua kuwa hutakiwi kuweka maombi kama mbadala wa kufanya kazi. Kuna baadhi ya vitu utavijua, nimeviorodhesha vichache hapa. Anasema nazungumza kwamba ukiweza kuyatumia maarifa yako utajua kuwa hutakiwi kuweka maombi kama mbadala wa kufanya kazi. Sehemu ya kazi utafanya kazi, sehemu ya maombi utafanya maombi, sehemu ya kuvifanya vyote viwili utavifanya vyote viwili. Maarifa yatakuagiza vizuri. Lakini pia ukiweza kuyatumia maarifa yako vizuri utajua kwamba kila hali unayopitia ipo lugha unayotakiwa kuongea. Mara nyingine tumeingia katika majaribu, katika shida mbalimbali na tumeshindwa kutoka huko kwa sababu maneno tuliyoyatamka, lugha tulizomtamkia Mungu na kujitamkia wenyewe zimetufunga huko, tusitoke, tukasema sisi tutakufa, hatuwezi kutoka hapa. Kwa mwisho wa siku haya maneno au haya maarifa tuliyoyatamka yakafanyika kuwa ngome ambazo zimetufunga, kuwa vifungo ambavyo vimetufunga na hatuwezi kutoka. Kwa hiyo ukiwa na maarifa sahihi utajua kwamba nikiwa katika situation fulani natakiwa nitoe lugha fulani. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa kwanza nasema kwamba imba wewe uliye tasa, kwa sababu una watoto wengi wewe kuliko yule aliyeachwa. Kwa hiyo utafahamu hilo. Lakini pia ukiweza kuyatumia maarifa yako sahihi utafahamu kwamba sio kila hali unayopitia unatakiwa kuongea. Zipo hali ambazo unatakiwa kunyamaza ili Mungu afanye. Lakini pia utaweza kufahamu kwamba sio kila changamoto inayokuja ipo kuthibitisha kuwa wewe huwezi kuendelea. Baadhi ya changamoto zinazokuja katika maisha yetu zipo, na sio baadhi, ni zote, zipo kutufundisha kwamba tunatakiwa kushindana na kupambana kwa kumtegemea Mungu mpaka tutakapotoka. Lakini pia ukiwa na maarifa sahihi utafahamu kwamba kila jambo lina wakati wake. Sio kila wakati ni wakati wa kufanya kila kitu. Utaweza kujua kwamba muda fulani nitafanya kitu fulani na muda fulani nitafanya kitu kingine. Nashukuru sana kwa sababu umenisikiliza, na ninaamini maneno haya ya uzima yametengeneza uzima ndani yako. Na dakika chache sana nataka nikuombee wewe ambaye una maarifa, wewe ambaye unamwamini Mungu kwa kitu fulani lakini umeshindwa kuyatendea kazi hayo maarifa, umeshindwa kugeuza imani kuwa tendo, umeshindwa kugeuza maarifa kuwa tendo. Nataka nikuombee ili Mungu akupe nguvu ya kuanza kuyatendea kazi hayo maarifa. Mfalme Mungu mwenye uwezo, umenipa kibali na umenipaka mafuta ya kusimama na kuzungumza na watu wako kuhusiana na habari hizi zenye nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Natamka hatua ya kwanza, natamka hatua kubwa zaidi kwa kila mmoja aliyeyasikia, kila mmoja mwenye maarifa na anashindwa kuyatumia maarifa, kila mmoja aliyekuamini katika jambo kubwa na anashindwa kugeuza hiyo imani katika tendo. Natamka mwanzo mpya, natamka kutenda, natamka nguvu ya kufanya, natamka nguvu ya kuonyesha yale maarifa na ile imani katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyesikia maneno haya ya uzima, Roho wako Mtakatifu wa uzima akayape uzima maarifa ndani yake, akaipe imani uzima usiokuwa wa kawaida ili ianze kutenda, kwa sababu imani pasipo tendo imekufa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza na kunifuatilia. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Pastor Sam Gripper. Ubarikiwe sana. Kwa maombi, maombezi, ushauri au kuwa mmoja wa wafanikishaji wa kipindi hiki, wasiliana nasi kwa namba 0657670972. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa marafiki wa Total Transformation Youth Ministry.